We hear the sounds of fighting.
Tunasikia sauti za makabiliano, sijui la kufanya na nina wasiwasi mkubwa.
I myself feel anxious and feel lost. If the situation continues like this, I don't know that we are not going to be alive.
Ikiwa hali itaendelea kuwa hivi, sijui, lakini sidhani tutakuwa hai.
Hapa ni El Fasher, mji mkuu wa Darfur Kaskazini. Ni mji wa mwisho katika jimbo hili ambao uko chini ya uongozi wa jeshi la Sudan SAF. Hadi hivi majuzi hali hapa ilikuwa utulivu. Maelfu ya watu waliopoteza makazi yao na kukimbilia hapa kupata hifadhi kutokana na vita vya Sudan. Lakini sasa unazingirwa na vikosi vya RSF ambavyo vinalenga kuunyakua mji huu. Imekuwa vigumu kufahamu hali halisi ya kinachoendelea ndani ya El Fasher. Mtandao wa intaneti ni hafifu na ni dhaifu na watu wana hofu kubwa. Lakini BBC imekuwa ikipokea jumbe kadhaa za sauti kupitia simu kutoka kwa wakazi walio huko.
The situation is actually terrifying.
Hali kwa kweli ni ya kuogofya. Tunajihisi tumepotea, tusijue la kufanya.
Lost. We don't know which side protecting us, but we just staying and waiting We don't
Hatujui ni upande upi unaotulinda, lakini tunaketi na kusubiri hatima yetu. Hatuna uwezo wa kujilinda wenyewe.
protect ourselves.
Mashirika ya kutoa msaada yanakumbwa na changamoto ya janga la kibinadamu, huku shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka MSF likisema kwamba limelazimika kufunga baadhi ya vituo vyake vya kiafya baada ya hospitali moja ya watoto katika eneo hilo kulipuliwa na mabomu na kusababisha vifo vya watoto wawili. Hospitali moja ambayo iko katika eneo hilo kwa sasa inapokea watoto au wagonjwa zaidi ya 700, huku dawa ambazo ziko katika hospitali hiyo zikisalia tu na siku 10 hivi kuweza kuisha.
One of also
Mojawapo ya changamoto tunazokumbana nazo kwa upande wa upasuaji ni uwezo wa kutoa huduma hiyo.
it is a supply in the next future we
Katika siku zijazo tutakuwa na uhaba wa dawa za matibabu ikiwa hali hiyo itaendelea.
continue to be like that.
Na hali haibadiliki. Kwa upande mmoja jeshi la Sudan SAF na upande mwingine kikosi maalum cha RSF, wote wanashutumiwa kwa kutekeleza uhalifu wa kivita, hususan RSF ambao sasa wamejipatia umaarufu mbaya kwa kuvamia watu wasio Waarabu katika jimbo la Darfur, na wameahidi kupigana hadi kufa ili waweze kuudhibiti mji huo wa El Fasher.
Ikiwa mashujaa hawa watazidi kuwepo, hata ikiwa ni mmoja atasalia, ikiwa hawataweza kuusafisha mji wa El Fasher, basi hawana haki ya kuishi. Mambo ni mawili tu, ushindi au kifo.
I myself feel anxious.
Ninajihisi mwenye wasiwasi na sijui la kufanya. Ni vigumu kukaa nyumbani kwa siku nzima huku mabomu na risasi zikipita juu. Wakati mwingine unashuhudia watu wakilia, hasa watoto wachanga. Ni hali ya kuogofya kwa sababu ikiendelea hivi, sijui, lakini hatutakuwa hai.
Na sio hayo tu, mashirika ya kutoa msaada yameonya kuhusu kutokea kwa baa la njaa Sudan, huku yakijaribu kutosheleza hitaji kubwa lililopo la chakula. Ni malori 39 pekee ambayo yamefika El Fasher tangia kuanza kwa mwaka huu wa 2024, na kwa vile mwisho wa vita hivi haujulikani, janga linaloshuhudiwa Darfur litaendelea.